الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها، وبقرآن كالقمر إذا تلاها، وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين. قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين. ولكني رسول من رب العالمين. لا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم. صدق الله العلي العظيم. وبعد، إخوة الإيمان، أسأل الله تعالى كما جمعنا في هذا المسجد أن يجمعنا مع سيدنا محمد في جنات الفردوس ورياضها. Namuomba Mwenyezi Mungu kama alivyotukusanya hapa msikitini, kesho atukusanye pamoja na Mtume Muhammad peponi. Amin, amin ya rabbal alamin. Wallahi leo nilikuwa na maudhui ghali na muhimu sana, na maudhui hii ilikuwa nihitaji leo, lakini inshallah kesho Masjid Bilali nitakwenda darsa nitaitaja. Maudhui yenyewe ni maudhui inaonyesha umuhimu ya yale maneno aliyoyasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairun li ahli, wa ana khairun li ahli, khairukum li ahli, mbora wenu ni yule atakayekuwa mbora kwa familia yake, kwa mke wake. Na mimi Muhammad ni good example, arwatul amthila, ni mfano wa kuigwa. Ndugu zangu Waislamu, watu wa nyumbani akiwemo mke pamoja na watoto, hawa dua zao na ridhiko lao ukiwaridhisha, basi radhi zao na kuwapenda kwako wao hakuendi patupu, wana mchango mkubwa sana na wewe kufanikiwa maisha yako.
Watu wa nyumbani ni watu ambao tumehusiwa na wasaya nyingi tuamiliane nao kwa wema, na ndio maana hata sadaka Mtume alishauri ianzie nyumbani, akasema afdalu sadaqatin ala dhi qarabatin, ama sadaka njema na nzuri ianze nyumbani kwako. Lakini pia tukapewa majukumu kuzihudumikia family, lakini familia zikimwaga machozi ni ishara mbaya. Familia zikinung'unika zinaweza zikawa sababu na chanzo cha wewe kupata maharibiko katika shughuli zako. Ya lalasaf, wengi katika watu chaneli hii wameipoteza na hawajui, lakini funguo za kheri zao ziko nyumbani mwao. Kabla sikuingia mapema katika maudhui hii ya leo, Allah anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Hajaishia hapo, akaendelea litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalik la ayatin liqaumin yatafakkarun. Allahu akbar. Wa min ayatihi, na miongoni mwa alama na miongoni mwa ishara na miongoni mwa miujiza ya Mwenyezi Mungu ni sisi kutuumbia wenza wetu, ni sisi kuumbiwa wake zetu. Hii ni ishara. Watakuwaje wake zetu? Ili tuwaoe. Halafu tukishawaoa, thumma madha, kuna nini? Kuna jambo kubwa. Kama hujaliona shauri yako. Anasema litaskunu ilaiha. Hili neno pigia mstari, litaskunu ilaiha, Allah, ili mpate utulivu. Wewe ukiambiwa upate utulivu, wewe unajua utulivu wa nini? Litaskunu ilaiha. Ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljannata wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba hadhihi ash-shajara fatakuna min adh-dhalimin. Wa mwanzo kuambiwa utulivu ni mzee Adam. Mzee Adam alayhi salam alikuwa na kila neema peponi, lakini pepo ni tamu, mnanharum min asal musaffa, sio kuna chupa za asali, kuna mito ya asali peponi, hakuna vibuyu vya asali. Anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu, hakuna chupa ya maziwa, glasi ya maziwa, kuna mito ya maziwa. Tena ukinywa hujatosheka hata uogelee, sawa. Anharun min khamratin ladhatin lisharibin, kuna mito ya mvinyo, pombe njema. La yusaddauna anha wala yunzifun, haiumizi kichwa, haitoleshi akili. Zote hizi ni neema za peponi, na Mwenyezi Mungu alishasema walaqad a'adadtu li'ibadiya salihina ma la aynun ra'at Wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Nishaandaa mambo macho hajai kuona uzuri wake, masikio hajai kusikia, wala haijapita katika moyo wa mtu akaimagine, akawaza, akawazua labda pepo ni kadha kadha. Hata hivyo unavyowaza wewe bado kumekamilika. Wala kumma tashtahi anfusukum, kila mnachokitamani kipo. Lakini pepo ilikosa kitu kama chumvi ili iwe tamu. Mwenyezi Mungu alimtanguliza Adamu, akamwona ni mutawahishan, akamwona ni wahshi, mpweke, yuko na stress, akamletea Anisa. Angalia sifa hizi, Anisa wa jalisa wa sharikatul haya. Allah akamletea kitulizo, akamletea sharika, mtu wa kumwondolea loneliness, upweke, akamletea mtu wa kushirikiana naye maisha. Wa khalaqnakum azwaja, mambo ni wawili wawili. Pepo ikachangamka, ikaonekana ina thamani. Lakini hapa Mwenyezi Mungu aliposema wenza wetu, akasema ndani ya dunia kaiumba kwa ajili ya wanaume, lakini dunia si tamu bado. Dunia ina starehe nyingi, lakini ina starehe moja kubwa. Mtume aliifasiri asema, ad-dunya kulluha mataa, ni pahala pa kuenjoy. Anayesema duniani hakuna starehe muongo. Mtume asema ad-dunya mataun, dunia hii ni hulu khadhiratun, tamu tena kibichi. Nenda janubi, nenda mashariki, kaskazini, kote utaona mutul aini, vitu ambavyo ukiona utachanganikiwa. Nenda Dubai uone majumba hayo, nenda Amerika, nenda Thailand, nenda kumbi za starehe. Adunia kulluha mataa, dunia ni starehe kubwa, na tunamwomba Mungu atupe starehe katika dunia, kisha atupe na akhera tena starehe. Wa khairu matai dunia, lakini starehe yake akatajwa kiumbe mwanamke. Na ni kweli mwanamke ni starehe kubwa, lakini sharti awe mwema, utaielewa dunia yote. Pata nyumba ya milioni 500, pata gari la bilioni, kama huna mke mwema huoni hata thamani yake, huoni kama umemiliki. Sasa lengo la Mwenyezi Mungu kuleta family, litaskunu ilaiha, mimi na wewe tupate utulivu. Ukizisoma hizi dhamiri, litaskunu ilaiha, kuna lam ya ajilia, litaskunu. Ukipitapita vizuri haimaanishi utapata utulivu kwa mwanamke mrembo na mzuri. Wengi wana wanawake warembo na hujiona ni mtu dhalili na hujiona anapitisha maisha sehemu mbaya, lakini yeye ni very handsome boy na mke wake ni ajmalu mraa, ni cute wa hatari, mrembo, beautiful, lakini hana utulivu, hawaheshimiani, hawazungumzi, hawacheki. Siku miongoni mwa siku, dada mmoja alikuwa akinipigia simu, sauti yake nzuri, napendeza sana, ana sauti nzuri na Mungu vile anavyoongea na mimi analainisha sauti, aongea kwa pozi, kwa kii, mpaka anasema ama mwenye mke huyu anapata faida kubwa. Ustadhi, vipi hali yako? Na mara nyingine anatia na Uarabu, kif halak. Najua hata Kiarabu cha wanawake kina tofauti bwana. Haujapata mwanamke akaongea Kiarabu weye. Wakati tulivyokuwa mabarobaro kule markaz, nasema insha Allah mke wangu wa mwanzo nitakayeoa nitaoa mke hafidha. Kwa nini unataka hafidha? Kwa sababu namwambia mke wangu, Ni future za vijana. Namwambia mke wangu nisomee Qur'ani mpaka nilale. Sasa atakaponisomea huku nimemshika shika, a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillah, na kuna sauti za kike. Hizi ndio zilikuwa future. Baadaye tukasema mimi nataka kuoa, lakini tafutie mwanamke anayeongea Kiarabu. Hizi ni future za watu wanaokulia talabatul ilm. Lakini baadaye watu wakishakuwa ulama, anasema nitafutie mke jahili, sitaki msomi. Kwa nini? Ambia wasomi wana changamoto. Msomi mmoja kaoa msomi mwenziwe mwanamke. Mwanamke ataka kutoka, ataka kuondoka. Shekhe anambia hakuna kuondoka, haifai, haijuzu. Ambia shekhe, mimi nataka niende nikatembee, niende kwa, ambia haifai. Mwenyezi Mungu kisha asema rijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ni wasimamizi wa wanawake, mimi amiri wako bwana. Na yule msomi naye katoa aya pia, Allah asema wa'muruhum shura bainahum. Lakini pia Allah anasema na watu washauriane. Hii aya hujaiona wewe? Washawiruhum fil amr faiza azamta fatawakkal ala Allah. Sasa maudhui niliyotaka kuzungumza, ina maana mwanamke sio ule uzuri aliokuwa nao wewe ndio utapata utulivu. Mara nyingine ule uzuri kwa bahati mbaya unaweza ukaondoka baadaye. Unaweza ukampenda mwanamke kwa sifa ya macho, ya lahu min ainaiha ma ajmala, umeona jicho lile, umeona, akaja kupata ajali likatoboka, akawa chongo, waliyadhu billah. Ina maana utakuwa humpendi tena, utakuwa hupati utulivu tena. Hivi ni vigezo tu na alama na ishara vya kuleta utulivu, lakini litaskunu ilaiha, maana yake kubwa, kuna vitu wanavyo wanawake, akiamua kuvitoa vile vitu vyake, wewe unaanza kupata utulivu mkubwa. Wallahi, hata huyu mwanamke awe havutii sura yake, lakini miidam amekubali kuvitoa vitu vyake, utapata utulivu wa hali ya juu. Na asipokubali kuvitoa vitu vyake, huwezi kabisa wewe kupata utulivu, huwezi kupata utulivu, utulivu wa akili, lakini utulivu wa maisha. Kwa sababu hapa research inaonesha watu wengi hufungukiwa maisha kwa tendo la zawaji hili la kuoa hili. Angalia wanaomiliki nyumba, na hii ni challenge inaitoa. Angalia wenye magari, ukiwauliza atakwambia baada ya kuoa ndo kheri hizi zote nkazipata. Hata Mtume sallama, wawajadaka ailan faaghna, tulikukuta we maskini, faaghna, tukakutajirisha kwa kumuoa Sayyida Khadijatul Kubra. Na alipoingia ndani ya zawaji alifungukiwa mambo mengi. Sasa kuna baadhi ya vitu ikhwa, tukienda navyo vizuri, wanawake wakikubali kutoa radhi zao, mwanamke analia na machozi yake yamegawanywa sehemu 9. Ana chozi la kumrudisha mume, ana chozi lisilo katika, halifungi breki, mwanamke analia. Ana chozi la kusambazia kizazi, ana chozi la huzuni, ana chozi la furaha, ana chozi la majuto. Yote ni machozi ya mwanamke. Miongoni mwa machozi, akitoa chozi la furaha, la upendo, la amani, kwa vile unavyoamiliana nao. Ndio maana Mtume asema istausu nisaa alkhaira, amilieni nao wanawake kwa kheri. Mwanamke ukimiamiliana naye na kama haitoshi, Mwenyezi Mungu pia akatangaza waashiruhunna bilma'ruf, pia jitahidini mkae nao kwa wema. Yani ukikaa naye kwa wema mkubwa, Akatokwa na machozi, tone moja la chozi, kwa sababu machozi si jambo dogo. Machozi yalisababisha Sayyidina Yunus kusalitiwa tena na kumezwa na samaki, kwa sababu ukisoma tarehe hakuna kijiji hata kimoja ilipangwa adhabu na Mwenyezi Mungu ikarudi nyuma, hakuna, isipokuwa kijiji cha Yunus mwana wa Matta peke yake. Walivyoonesha mbinu ya kutubu, walimwaga machozi. Fakashafna anhum aladhab wa rafa'na imanuhum, tukawaondoshea adhabu ambayo imepangwa haijai kutokea katika dunia. Kijiji cha Musul Nina wa Iraq. Mwenyezi Mungu huwa ana tabia ya kuhesabu idadi ya machozi, na Mungu anataka kuona machozi yanayomhusu yeye. Ndio maana katika watakaopata kivuli cha Mwenyezi Mungu, mtu aliokaa khalian peke yake, fafadhat ainahu min ad-dam'i, akatoa machozi yanamhusu Mungu. Zawadi yake Mtume anasema sab'atun yudhilluhumullahu yawma la dhilla illa dhillu, huyo aliotoa machozi Mungu atampa. Sasa mwanamke akitoa machozi ya furaha, kila tone la chozi hushuka na matirionea ya baraka, hushuka na matirionea ya riziki na neema. Lazima baba ufanikiwe. Sasa machozi mara nyingine yanaambukiza kizazi, watoto wakalia kwa upendo wa baba yao, wakamuishi, wakamtamani mzee wao. Sasa mwanamke hapa akianza kuikunjua roho yake na watoto wakawa hawana sononeko, hii ni alama ya kuanza kufungukiwa sana. Tunapoharibu ni sehemu moja tu. Allah sema fankihu ma taba lakum minan nisa'i. Na kabla hujaanza hapo, aya ilisema wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Ilianzia huko fa in khiftum alla tuqsitu fil yatama. Allah, ikiwa mtaogopea kufanya uadilifu kwa mayatima, vivyo hivyo ogopeni sana kufanya uadilifu, kuto kufanya uadilifu kwa wanawake. Basi oweni katika wanawake wale mnaowapenda, wawili, watatu, wanne. Fa in khiftum, ikiwa mtaogopa. Nikae vizuri kidogo hapa nisikilize. Sheria ya Uislamu inasema alwikayatu khairun min alilaj, kinga ni bora kuliko tiba. Aya zote za ndoa zinaanza kuchelea mapema. Wa in khiftum, kule allati takhafu nushuza hunna, linakuja neno wa in khiftum. Mkiogopea wanawake watatoka katika taa, usisubiri ashatoka katika taa, mapema kabla hajatoka katika taa, faidhuhun, mpe nasaha. Usisubiri keshatoka. Wewe ukimwona tu huyo anaanza kwenda sivyo, wa in khiftum, mkiogopea. Na hapa kwenye uadilifu usivuruge kwanza, usioe kwanza kabla. Wa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Ukiogopea mimi sitokuwa mwadilifu, ukiogopea baki na mmoja, sio wewe kwanza, kumbe sina uadilifu na kuacheni. Mapema ukiogopea. Kwa nini Mwenyezi Mungu Jalla Jalal kasema maneno mazito mapema? Kwa sababu wanawake hawa, nazungumza kwa ujumla family, familia, ukiwaridhisha mambo ni makubwa, ukiwaudhi wasitoe vile vitu vyao, hutoka laana na lawama na masononeko yao.
Utapata mtihani mkubwa sana, na huu mtihani nitakupeni qissatun waqi'i, matukio kama matatu ambayo yamedhihiri, mimi nimeyashuhudia. Jitahidi sana brother, usinung'unishe watu wa familia. Sisemi kwa sababu umekosa pesa, umekosa cha kuwalisha, haina maana hiyo. Kwanza ukiishiwa mapenzi ndio yanazidi. Isipokuwa kuna kitu ambacho sisi Mungu katupa fursa ya kuoa tunayemtaka. Arrijal qawwamuna ala nisa, yani tumefadhilishwa bima faddala Allahu ba'dhum ala ba'd. Fadhila yetu sisi, tuna uwezo wa kutoa talaka, tumewazidi wanawake. Tunaoa, tumewazidi wanawake ili hawana. Lakini pia tuna nguvu kuliko wao sisi wanaume. Hii ndo tafdhila yetu sisi. Lakini uhuru tulopewa tusiutumie vibaya, utatuumiza sana. Mtu anapotaka kumuoa mke wa mwanzo mardhia, hukaa naye mezani, akamfanyia murawida, akampa maneno mazuri. Mwanamke anachofandoa, wewe ndo una tamaa, yeye kinachomleta ni mapenzi. Na ukiuchuma moyo wake akaona kweli utampenda, kweli utamjali, kweli utampa taimu, unauchuma moyo wake, anakubali kuja kwao. Anaacha kula, anaacha kunywa, hafuati kwako kula na kunywa, hafuati maisha, anafuata upendo. Anaamini wewe utakuwa nguzo katika maisha yake. Tena anachofuata ni upendo, hataki kujua utamlaza chini, utamlaza angani, utamlisha kutwa mara mbili mara tatu, hajali. Yeye anachoangalia ni jinsi gani utampenda, mapenzi anayafuata, ni jinsi gani utamhurumia, ni jinsi gani utasimama naye kama Sayyidina Zakaria alivyokuwa akisimama na mke wake alaiha salam. Sasa kisha kuamini, anakuja anakubali kupigwa visu ili akuzalie. Unapanga wewe watoto, utafikiri unabeba wewe. Hata wewe umebeba mtoto, hata wewe umezaa, lakini wewe umembeba kwa wepesi na umemzaa kwa starehe. Yeye kumbeba kwake wahanan ala wahani, kwa tabu. Wawadhatuhu kurha, kumzaa kwake kwa mashaka. Yote anatahamal uridhike. Atakufulia, atakupikia, hii ni ihsani yake. Sasa mwanamke usimdanganye hata kwa bahati mbaya, hata kama ule ukweli utamuumiza na wewe utakukosti. Tunapoharibu hapa kuongeza wake, hapa kwenye kuongeza wake kuna kitu tunakikosea sana. Yuko bwana mmoja katika ardhi ya Pemba, mtu wangu wa karibu sana, Mwenyezi Mungu kamjalia ana neema kubwa katika nchi hii ya Tanzania. Watu wa Dar es Salaam pia yeye anaongoza kuuza magari mapya, kila mwezi ana gari mpya 60 70. Anakwenda Dubai, China, Malaysia, utafikiri anakwenda Kariakoo. Neema za hali ya juu. Baada ya baraka za mke wake wa mwanzo alioishi naye kwa uadilifu, akaoa na mke wa pili. Sasa wakati anaoa mke wa pili, unajua kwa mfano Wazanzibari ni ndugu ndugu, nimekuwa mtoto wa shangazi, kuna mtoto wa mama mdogo, mali isiende mbali, ni mdogo wako yule, maridhawa, kaoa. Baadaye mwingine akawa ni mlemavu mwanamke na kafiliwa, ni mjane. Ananisimulia kwa hadithi yake, akamwonea huruma, akawaambia wake zake, akasema muoe mke wa marehemu mdogo wako, utakuwa umefanya ihsani kubwa. Wakaridhika. Kisha akamuoa. Ile kumuoa mlemavu yule, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akammiminishia neema.
Asema ilifikia kipindi Ilala hii nalisha mimi, biashara zangu zinatawala kila pahala. Sasa neema zikaongezeka, wake zake anasema mpaka wanashare baadhi ya nguo. Yale maelewano ni kitu kikubwa. Nyoyo zikishikana kheri haziko mbali, nyoyo zikikinzana shari iko karibu. Ndio maana mahaba ni jambo kubwa. Bwana Mtume la mwanzo alivyoingia Madina, aha baina muhajirina wal ansar, aliwaunga watu waungane, wasikatane. Wakikatana hakutokuwa na neema. Ndio Mwenyezi Mungu asema fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, walipambaukiwa kwa neema kubwa ya Uislamu, wakawa ndugu wakupeana, wakawa na ithar, wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Nitajinyima kibaya nile mimi, kizuri yale fulani. Mapenzi yakapatikana baina muhajirina wal ansar, mapenzi makubwa. Angalia neema. Atau nas fil kisma, anawaita watu katika mgao, akampa Aqra bin Yabisin, akampa ngamia 100, 100 tunaka, mgao huo. Neema zimekuja baada ya watu kushikamana. Sasa na huyu bwana, neema zikaja ndani ya nyumba, kuna roho ya hali ya juu, wamekuwa mwili mmoja. Anasema maalim, tulivyopendana mpaka ikafikia hatua na uwezo wa kufanya starehe ya tendo la ndoa kwenye chumba cha mwanamke mwingine, akaruhusiwa na mwenzie, bibie, nikupishe chumbani kwangu uingie na mumeo. Walifikia daraja hii kwamba mpaka watoto wake wale wadogo, mtu hajui mamake hasa ni nani, mpaka mtu analalamika watoto wake hawali kwake, wanaenda kula kwa mdogo wake. Neema zikazidi, akawa anauza spare, anauza nini. Sasa rijalu qawwamuna ala nisa, akaitumia vibaya, akaenda kuoa mke mwingine, akaona kipindi hiki niko na pesa na ng'ara, hawa niloanza nao washamba washamba tu. Akaenda kumchukua mwanamke anayeona ni klasi yake. Kisha wake zake wakagundua hilo, baba fulani umeoa. Kauli ya mwanzo inakuhusu nini? Unaingilia mambo yangu we? We hujaolewa, ulikuwa wa mwanzo, hukukuta mtu hapa. Sasa ndo hatuambiani, si unajua tunagawa mapenzi. Mwingine akalia chozi na kuuliza kwa sababu baba fulani, la haula, sikutegemea mimi. Kwanza ulivyonioa nilikuambia ni amri ya Mwenyezi Mungu, lakini ama mimi ukewenza siuwezi, nafsi yangu dhaifu na wivu. Na nikakuuliza hautooa tena, ukaniambia sioi, nishakupata wewe, mi uwezo wangu wake watatu tu. Sawa, umekiuka, si dhambi, ni kheri kwako. Si ungeniandaa kisaikolojia, mtu unabadilishana pumzi na mimi. Jibu lilotoka, naona una mdomo sana, nikupe talaka yako uondoke. La haula, nishaacha wachumba wangapi mimi? Nimewakataa mume mmoja peke yake single, nimekataa wenye elimu zao, nimekataa ndugu zangu, nikakuelewa wewe. Si kwamba nilikuwa sitakiwi, si kwamba sina pa kwenda, lakini niliona akili zangu utaziteka wewe, mimi nakutegemea wewe. Kwa nini unanipa maneno ya kuujeruhi moyo wangu? Unaniumiza unavyosema hivi. Ambia toka, angalia neno la pesa hili. Mara nyingine mtu akiwa na pesa anakuwa jeuri, si nia yake, lakini zile pesa zinampelekesha, japo ni ushamba huo. Ukiwa katika neema usiwe hivyo. Tambua yaumun laka wa yaumun alaika bwana, leo unacho kesho huna. Fa idha kana laka fala tabtar, ukiwa unacho usiwe jeuri bwana.
Wa idha kana alaika fala tadjar, ukiwa huna usivunjike moyo, Mungu hajakutupa. Na haimaanishi mapenzi ya Allah ni kumjazia mtu vitu na kumnyima. Hayo mahesabu ya Allah mengine. Kauli aliyosema bwana yule, akaambia yule mwanamke, nisikilize, kuna wanawake wengi wanasubiri utoke waingie, wampanga msururu, naona unanipigia kelele. Wadhaafat batni tazawajtani, umenioa, umefaidi ujana wangu, tumbo langu lisharegea, lishatoa watoto wengi, machuchu yangu yamelegea hivi, leo unaniambia maneno kama haya, si ndo dhiharu zenyewe hizi? Akaambia hakuna maneno mengi, toka bwana. Mwanamke akasema nitoke, nitakwenda wapi? Akalia mpaka akapata pressure. Mke namba tatu naye akaja akaambia, bwana wewe umeongeza mke, mbona hukuniambia? Akaambia ndio maana ukapewa ulemavu wewe na Mungu, mimi nakusaidia tu, wewe si type yangu. Akalia. Sasa uadui ukaanzia hapo, kumbe mimi mlemavu, kumbe mimi mbaya. Ndio maana akaenda kuoa alokuwa saizi naye. Mke wake wa mwanzo akaambia, baba fulani, angalau mimi unasikiliza, sawa, ushaoa mume wetu, usiwaambie basi wake zako maneno mabaya, hata wewe usijione wa zamani, mimi sina wa zamani, utaondoka kwenu kwa miguu. Umekuja kama moja hapa mke wangu wewe, sasa hivi hivi unakula tu, utakwenda kwenu kwa miguu. Mke wake akamwambia, sisi ni wake zako, hatupingi amri ya Allah, tuliwaze tupange. Mbona ulivyonioa mimi ukamwongeza wa pili ukaniambia nikakuelewa, hakukuwa na uadui, unatutengenezea mazingira gani? Mke wa mwanzo akasema, hata kauli inaumba, huo wanaume wako unaokushawishi kitanywea hicho. Neno la kwanza hilo. Mke wa pili akasema, utabakia masikio na atakukimbia, utarudi kwetu. Siku moja sema, au nikuacheni wote nyie sasa hivi. Basi furaha ikaondoka, masononeko, bwana yule kaoa mke yule. Alivyooa, kila mwezi gari yake moja inakula mzinga. Moto ukawaka ukaunguza magari 7 katika yadi. Kila siku damage, matatizo, mpaka akapata depression na wasiwasi. Ninavyosema kabakia kweli masikio, hana kitu, mweupe mweupe, kasiriko la familia. Tuelewane, hawajamzuia kuongeza, lakini katumia uadui bila mashwera, bila mapenzi, bila hata ya huruma. Hawa nao ni wanadamu hawa. Ni leo tu mmoja kati ya mke wangu ananambia, kwani una nia ya kuongeza mke tena wewe? Nikamwambia, nikikwambia sina nia muongo, so hii ni fursa Mungu kaniwekea. Hiyo fursa ikipatikana namaliza inshallah, hamna wasiwasi. Lakini bado sijampata sasa hivi, na sisemi namtafuta, ila akitokea, vitu vinatokea tokea, nitaoa. Akitokea atokee sasa hivi uone. Uone hizi kaseti zitakavyorushwa, hasa waandishi. Waandishi hawachukui ile habari, wanahabari wanachukua pale kwenye utata tu. Tasikia Sheikh Othman atoa oda ataka mke sasa. Ila nikamwambia, wakati wewe na kuoa haukuwa wa kwanza, lakini nilimshauri alokuwa amekutangulia. Nikamwambia kwa muda mrefu kuna kheri imekuja na hivi na hivi, akaridhia, na nilikukutanisheni hata kabla sijaoa. Sasa kupitia jambo hili Mlivyokuwa na maelewano, na mimi nikatawakal, japo baadaye kalia kwa sababu hajazoea, lakini amani imepatikana. Ile kumridhisha ridhisha baada ya kukuoa wewe tu, Mwenyezi Mungu akaniongezea neema za hali ya juu sana. Huyu ndugu yangu nilitoa babu karahiyatu neema, kwamba kuna baadhi ukivifanya neema zinaharibika na hivi. Akanambia, au mke nilooa si saizi yangu? Nikamwambia ulivyomuoa ilikuwaje? Ambia nilivyomuoa nimeiudhi familia yangu yote. Nikamwambia wake zako hawatambui aya ndani ya Qur'ani kwamba oa wawili watatu wanne? Ambia wanatambua, ila niliingia kiutemi kiubabe, bila ya huruma wala mapenzi. Kwa hiyo nikaondosha furaha yao, wakawa hata mke wangu mmoja hakuna ambaye hajatoa machozi yale ya huzuni na masikitiko kwa maneno makali nilowapa. Mpaka watoto wanauliza, baba kaenda kulala wapi? Ambia muulizeni mwenyewe. Basi watoto wa watu kama kumefiwa ndani. Hatukatai sisi aongeze, lakini sio kwa staili anatufanyia. Hapo familia iliponong'onika akaharibikiwa kabisa. Kwa hiyo watu wengi wanapoteza nuru ya maisha kwa kusononesha kizazi. Watoto wako waweke sehemu ya furaha. Kuna baadhi ya watoto ni wakubwa. Rafiki yangu mmoja aliniambia, bwana, nikamwambia bwana nini? Watoto hawa bwana nimewasomesha lakini hawaelimiki, wamesimama upande wa mama yao. Ni baba kaenda kuongeza chuma cha pili, chuma cha tatu. Mzee mwenyewe kachoka huyo, na wake wenyewe sijui anapata wapi, usiku kwa usiku naenda siku tatu fi sabilillahi, ndo anaenda kwa mke. Wakagundua, wakamweka chini mzee wao, wakaanza kumpa fatwa. Baba, kweli si tumesoma kupitia mgongo wako, umeenda sabilillahi, umepata imani, umetoa, lakini bahati nzuri wewe hujasoma, si tumesoma. Hichi unachokifanya unafanya makosa wewe. Akawaambia, mnaweza mkanikosoa mimi baba yenu, mnaweza kuongea chochote. Ambia tutaongea, unamtesa mama wewe, una uwezo, una uwezo wewe, mbona unamshindisha mama na njaa? Wewe si tumlishe mama? Vurugu ikawa kubwa, mama naye mwambieni, mwambieni huyu mzee hasikii kama nini huyu mzee huyu. Sasa akatoka na hasira zake akasema, mimi nakwenda nyumba hii sirudi, naenda kwa mke wangu. Mbona alirudi? Kufika kule kafukuzwa kazi. Yule mke wa kule anataka hela, kamtolea virago, ambia babu we, mimi sitaki matatizo yenu huko huko. Kafukuzwa. Anakuja anagonga mlango, mke wangu tusameheane, tufanye ya maisha. Ambia nenda huko huko, ambia wataniua si watu wale. Ambia umeona leo si watu. Alipokuja kunishtakia nikamwambia ulichokifanya si kizuri, mke wako tunamjua sisi ni mama mwema, katulea sote, mpange kidogo. Unajua usivuruge hisia zake kwa namna hiyo, hapingi, lakini mpe ushauri kidogo. Mke wangu kuna hili, ataumia, atasikitika, hatakuruhusu. Hata sisi tumeoa, hakuna alioridhika. Oa oa, yani ukimwona mwanamke anakwambia oa oa, wewe hakupendi tena, anakutakia balaa sana. Lakini tengeneza mazingira. Huu ni mfano, lakini tunaoyafanya mengi kuzisikitisha familia yanasababisha sisi kuporomokewa na mambo mengi kabisa. Kwa hiyo kila mmoja ajitahidi watoto wake waridhike, mke wake aridhike kwa mengi tu, manake msije tukaanza. Kwa hiyo haturuhusiwi sisi kuoa mpaka kuwaaga wake zetu, sina maana hiyo, ila nasema tu sikitiko la family, unyonge wa family unasababisha kukuharibia mambo. Yaani watu wa nyumbani wana mchango mkubwa elaka na shughuli tunazozifanya. Mara nyingine Mwenyezi Mungu wewe hakupi chochote, lakini anakuruzuku kwa sababu ya hao watu wa nyumbani.
Umewabebea riziki yao wewe hawa. Kwa nini Mungu akunyime? Ndani ya nyumba yako kuna vitoto vidogo, lakini hivi vitoto unafungiwa riziki kwa sababu unavitesa, unavitesa. Mara nyingine sisi tunatawasal na dua, Mungu, kama mi hakuna changu, ndani kuna vimalaika hivi, ndani mke wangu anaumwa, kuna mkwe wangu, namlea mama mzazi ndani ya nyumba, basi kwa baraka yao nipe ya Rabbi. Na mimi naamini kwa kadri familia inavyozidi kuongezeka na riziki inaongezeka. Mimi binafsi zamani nilipokuwa peke yangu, yani ile kula kwa manati, mpaka najiuliza nitaweza kuoa hapa, sijaoa na madeni kibao kwa sababu ya tumbo tu. Lakini nilivyooa Mungu kaleta, nilivyopata mtoto Mungu anazidisha, anazidisha. Wana riziki zao zikipita mikononi mwako zinakuwa nyingi, zinakuwa na baraka. Kwa hiyo ni watu muhimu sana family. Hii maudhui hii nitaizungumza kwa sababu watu wengi sana tumesafa. Kuna baadhi ya watu wanazeeka hivyo hapa mjini, kila mpango anaojaribu unafeli, kila anapokwenda anafeli, lakini ukitizama mafungamano yake mazuri na mkewe hamna. Mke mwenyewe anasema kishanzeesha, sina pa kwenda, lakini hana rahma na wewe, anakuchukia kama nini. Hakuna amani baina yenu, hakuna masikilizano baina yenu, mpaka mwanamke anasema ama siku hiyo akifa huyu mzee kwangu ni neema. Hata mabinti zako wanakataa ndoa. Kuna baadhi ya mabinti hawataki kuolewa, namna walivyoona baba wewe ulivyoishi na mama yao, kipigo, matusi, huchagui neno, wanajua wanaume wote wako hivi. Kuna baadhi ya wanawake hawataki kuolewa. Ikiwa mama anayoyapata kwa baba ni haya, kuna kheri gani mimi kuolewa? Hutobarikiwa, utafungwa mikono mpaka dakika ya mwisho. Darsa hii iko jikoni, hii ni kachumbari yake tu. Kesho msikiti wa Bilal, Masjid Bilal, nitaitengenezea mazingira inshallah. Ama leo tumechukua nafasi ya Sayyidina Nuhu, nitaongea kifupi darsa ya Nabii Allah Nuhu. Mitume ni wengi sana katika dunia, wako 124,000, na wale waliopewa kazi ya kutumwa special kwa watu wako 313, na wale walosimuliwa ndani ya Qur'an wako 25, na wale waliopewa majukumu makubwa tofauti na wenzi wao tunawaita ulil azmi ni watano, miongoni mwao ni Sayyidina Nuh. Na historia mtume wa mwanzo ni Nuhu alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, abu istighfar. Wa kana ma baina Adam wa Nuhu asharata qurun kulluhum ala alislam. Sayyidina Nuhu anaitwa Nuhu ibn Lamek ibn Mutawashalikh ibn Khanukh. Sayyidina Nuhu wa huwa Idris ibn Yard ibn Mahlil, mpaka anaenda ibn Shith ibn Adam Abil Bashar alayhi salam. Sayyidina Nuhu ibn Lamek, hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo ipo katika Sahihi Bukhari, hadithi ya Ibn Abbas anasema kana ma baina Adam wa Nuhu asharata qurun, kati ya kutoka mzee Adam mpaka kuja Nuhu zilipita karne 10, ilipita miaka buku, miaka 1000. Kulluhum ala alislam au ala alkhair. Tokea mzee Adamu bwana mpaka miaka 1000 kupita, watu wote walikuwa ni Waislamu, hakukuwa na kafiri hata mmoja, walikuwa katika kheri wote. Sayyidina Adamu alikufa na miaka 600 na Lakini wengine wasema miaka 1040. Alipoondoka hapo kukapita miaka 1000, watu wote wanamwabudia Mwenyezi Mungu. Dunia ilikuwa ina wacha Mungu tele hawa, mpaka wale watu katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, watu wakawa wanashindana katika kheri, kukapatikana watu wakawa special auliaullah, vipenzi vya Mwenyezi Mungu, wakawa wana karama ta aulia Allah, wana makarama makubwa. Akikuwekea mkono tu mambo yake kun fayakun. Karama ziko. Watu wakizidi kumcha Mwenyezi Mungu, Mungu anafungua baraka za mbinguni na ardhini. Watu hao wakapatikana, wakawa na majina ya Ghutha wa Yauka wa Nasra na Wuda, wameelezewa katika Suratu Nuh. Hao watu wakapendwa sana. Jamani, twendeni kwa walii wetu mzee Wud, kapate baraka zake, kapate dua zake. Kuna Yaghuth, kuna Nasra, kuna kadha. Sasa hao watu walivyopendwa, watu hufa hawaishi milele. Wakaanza kufa mmoja baada ya mwingine, wakafa wote waja wema hawa. Walivyokufa watu wakahuzunika huzuni kubwa, kwamba unajua kuna fulani akiondoka pengo lake hakuna mtu wa kuziba. Kuna watu muhimu, kuna watu muhimu mpaka wenye kusema sema pengo la mtume halizibiki. Lau kanat dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi fiha hayyan wa baqiya. Ingekuwa kuna watu tunatakiwa waishi milele, ingekuwa mtume aishi. Nani anaweza akaziba pengo la Muhammadur Rasulullah? Na watu mara nyingine hutemka, afadhali angekufa fulani, lakini vizuri havidumu. Na hawa wakaondoka, watu wakasikitika masikitiko makubwa. Allah, kuna kiumbe mbaya sana. Walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lilmalaikati isjudu li adam fasajadu illa iblis lam yakun minas sajidin qala ma mana'aka alla tasjuda idh amartu qala ana khairun min khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Nafikiri katika suratu Araf, walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lilmalaika isjudu li adama, tulikuumbeni tukakutieni sura tukawaambia malaika wamsujudie Adamu, wote wakaporomoka kusujudu. Walivyosujudu, Adamu akaona kiumbe mmoja mrefu, yeye kasimama tu hajasujudu, huyu ni Iblis, akagoma kusujudu. Mwenyezi Mungu akamwambia, ma mana'aka alla tasjuda idha amartuka, kwa nini wewe husujudu? Kwa nini humpi heshima yake? Akasema neno baya, ana khairun min. Wanawachuoni wanasema ili neno la ana ana wananiyu si kitu kizuri. Sisi sisi, unatujua sisi, unatufananisha na sisi, unanijua mimi, mimi ni mbora kuliko yeye. Khalaqtahu min nar, khalaqtani min nar, mimi umeniumba kwa moto, wa khalaqtahu min tin. Huku ni kunikosea heshima. Huyu alikuwa matope juzi, anafinyangwa finyangwa udongo, ndo nimwabudie mimi? Siwezi kumwabudia. Mwenyezi Mungu akaambia, nenda, innaka rajim, ushalanika wewe. Khitab ikamuelekea kumlaani Iblis, lakini akaomba jambo moja, ewe Mola, andhirni ila yaumi yub'athun. Sawa, nakubali kupotoka, lakini usiitoe roho yangu mpaka kiyama. Basi usiniue mapema, niache, kuna kazi niifanye, Niwapotoe, labda wale min ibadika almukhlasin, wenye ikhlasi siwawezi mimi. Mwenyezi Mungu kutupa mtihani, asema innaka anta minal mundharin, nitakuacha. Sasa hii miaka 1000 yote ya mzee Adam hakufanya ile ahadi yake Ibilisi. Baada ya miaka 1000 walivyokufa hawa akhilla, vipenzi auliaullah, akaanza sasa kutekeleza ahadi yake ya kuwapoteza watu. Alivyoona society, jamii imehuzunika, akatokea na koti lake na randa yake bilmenshar na msumeno kama fundi seremala. Akaingia katika jamii ile akawaambia, malakum, mmepatwa na nini jamani? Mbona watu walia hawana raha? Akaambia, raha zikoje? We hujui mashekhe wetu wamekufa, wanawazuoni wameisha, watu wanalia, naye anasaidia kulia. Ibilisi mwana haram sana. Akaambia, hili ni jambo kubwa, hata mimi nilikuja kutaradhilia nipate dua zao, nimetoka mbali, wamekufa. Ambia naam, wote. Akasema, hal abna ilaikum timthala, mimi nataka nitengeze timthalan, masanamu yao mtengeneze vile walivyo. Kama Wadda anakaa bombomu, nitaenda pale bombomu katika maskani yake nitamtengeneza. Kama naongea na mikono nitaweka mfano hivyo hivyo. Alafu angalia, simaanishi muabudie, msije mkaabudia masanamu. Angalia Ibilisi alivyokuwa na ghururi, msije mkafanya shirki, ila nataka mkiwaona zile kumbukumbu huzi zinaisha. Watu wakaona fikra njema, kisha na tasbihi zake, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Tutakulipa nini? Asema ibtighaa mardatillah, la uridu minkum jazaan wala shukura, mimi nataka rehema za Mungu, sitaki hata kuambiwa asante, free of charge, majanan majanan, bure bure, mimi natengeza. Bwana akajipa shughuli, akamtengeneza Suaa, Yaghutha wa Yauka wa Nasra na Uda. Sasa watu wakiamka kwenda kazini, mtu anasema kwanza niende Kigilagila nikamwone Uda, afu niende Kariakoo, ikawa ni kibarua, lakini watu wanaenda kuondosha huzuni. Akasema jamani, mimi niko sabilillah, hii ni tabu hii kwenda mpaka Kigilagila. Naona kila mmoja nimtengezee wote kwenye kona ya nyumba yake. Tutakulipa nini? Sitaki malipo wala kusaidiwa. Mardhatillah. Watu wakaona msaada huu, kila mmoja akamtengenezea masanamu yale katika majumba. Hesabu za Ibilisi ni kama hesabu za Myahudi, hana haraka, anasubiri kizazi kitakachokuja baadaye, hakijui historia ni nini, hicho ndo anakisubiri. Sikeshaomba asife mapema abakishwe, ana haraka gani? Nyesi mtaondoka. Na kweli mtu akiamka asubuhi haombi chochote, bali akitizama wacha Mungu wale, fulani alikuwa kama hivi, anaomba dua, Allahumma ghafir lahum warhamhum waskinhum fil janna, anaombea kheri, anaondoka. Hawaombi, ajua masanamu ni mifano tu. Wazee wakaondoka wakafa, baadaye wakaja watoto, wakaja vijana, wakakua. Alivyoona jamii hii haijui umuhimu wa hawa watu gani hawa, akawafuata. Akaja sura mara hii, akaja sura ya mtu mzima aliozeeka mwenye hekima. Mwanzo alikuja sura ya fundi seremala, hivi sasa kaja mzee wa miaka 100 na kitu mwenye hekima na busara. Akakusanya vijana wote katika mji, na yeye ndo mzee mtu mzima. Akasema, Ama vijana wa kileo mnaenda mwendo mbaya sana, na mimi nitakuwa na busara gani hata nikakuacheni mnapotea hivi hivi? Na mimi nipo. Mnaachaje kuabudia hao waungu wa baba zenu na babu zenu? Walikuwa akiabudiwa na baba zenu. Unamwona huyu Wadda takuwa Mungu ukiwa mmegombana mapenzi, nenda kamsujudie, kamuombe. Hakuna mvua ukame, kuna Yaghutha, kuna Yauka, kuna Nasra, kila mmoja akampa sifa zake. Hapo huo ni mwaka wa 1000, ni karne ya 10, umma kichwa kichwa wote ukaingia katika shirki kwa mara ya kwanza kabisa. Kanu yushirikuna billah, wakaanza kumshirikisha Mwenyezi Mungu, na hii ni dhambi kubwa, ni dhambi nzito. Akaanza kuudhiwa Allah, ahadi ya Ibilisi ikaanza kutekelezeka hapa. Inna arsalna nuhan ila qaumi an andhir qaumaka min qabli an yatiyahum adhabun alim. Hapo Mwenyezi Mungu akasema inna arsalna nuhan, baada ya miaka 1000 hiyo tukampeleka Nuhu. Kwa hiyo safu ya manabii au ya mitume wa mwanzo ni Sayyidina Nuhu. Tukamwambia an andhir qaumaka, waonye hawa an shirk, wanafanya ushirikina mkubwa, yaabuduna al-asnama, wanaabudia masanamu, wayuqaddisunaha, na wanayatukuza kiasi kikubwa. Baada ya kumtakbirisha na kumtukuza Mwenyezi Mungu, leo masanamu amechukua nafasi katika roho za watu. Nuhu, nenda kaonye. Qala ya qaumi abudullah, akaambia jamanini, muabuduni Mwenyezi Mungu, muabuduni Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Katika aya tulizoziona watu walimwambia wewe ni anta min safihi, wewe ni mpumbavu. Kuna baadhi ya aya zinasema hivyo, wewe ni mpumbavu. Zingine sema wewe ni dhalal, umepotea wewe. Akaambia mimi si mpumbavu. Aya nyingine inasema hapana, sikupotea. Lakini huu ndio usawa, ndugu zanguni, hii ni shirki. Dawa yake akaifanya kwa busara na hekima, akafuata watu kwa jihar masokoni, akaona pengine na waibisha, akafuata kwa siri. Inni da'autu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum duai illa firara. Kwa kweli miaka mingi alifanya dawa, akapata watu thamani kubwa. Kwa hiyo Nuhu alimuona babu, akamuona mtoto, akamuona mjukuu, akaona kitukuu, akaona kilembwe, akaona mpaka kilembwe kizi. Sayyidina Nuhu alipata umri mkubwa kuliko watu wake. Kwa hiyo ilikuwa Nuhu anamfuata mtu anakwenda kumlingania, lakini yule mtu naye anatoa wasaya kwa watoto wake. Mtu alikuwa anamchukua mtoto wake, ambie ibni wa ibnati, watoto wangu na wasia nataka nikupeni. Anamchukua mtoto wake anampeleka mpaka mbele ya uso wa Sayyidina Nuhu, asma innahu la majnun, huyu bwana kichaa, mwendawazimu, sahir, mwanga huyu, jahil, mjinga huyu, safihi, mpumbavu huyu. Sasa wasia ninaokupa nilopewa na babu yako babangu Muasi Nuhu, usiache kuabudu hawa waungu, wala tadharunna waddan wala suaa wala yaghutha wa yauka wa nasra, usiache. Hapo mtu yuko sakarati, hapo anaacha wasia kisha anaondoka. Mwingine anamchukua mtoto wake aenda kumpa wasia, mi hata nikifa leo usimsikilize huyu, hayuko sawa. Abudia.
Ukiwa na shida yako muombe huyu, ukiwa na tatizo lako muombe huyu, ukiwa na maradhi muombe huyu, atakutatulia. Basi Nuhu akimfuata baba, baba anamwambia Nuhu, nimekuelewa, lakini unajua usia, nimehusiwa Nuhu mimi. Ulimuona mzee anakufa, alinihusia. Ndio maana dua ya Nuhu, la tadhar, usiache Mwenyezi Mungu katika hii ardhi miongoni mwa makafiri kuwadamirisha, innahum yudhillu ibadak, watapoteza waja. Wala yalidu, wala hawazai, kila anayezaliwa ni kafiri mwovu tu, wanahusiana ukafiri. Kwa hiyo ya Rabbi, min jalathimi shirki wal kufr, fagia watu wote, usimwache hata mmoja ya Rabbi. Wakati wa adhana ukifika, tuambizane inshallah tupate adhana. Barakallah. Basi Sayyidina Nuh, Mwenyezi Mungu alimwamrisha atengeneze alfulk, atengeneze jahazi, na akaingia pamoja na wale waliomwamini, na miongoni mwa waliompinga ni mtoto wake. Katika watoto wake watatu wakaingia naye katika jahazi, ambao wamesimuliwa katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fahuwa Sam wa Ham wa Yafith. Hao watoto waliingia pamoja na wake zao. Mwenyezi Mungu alileta gharka kwa watu wabaya waliomshirikisha. Mvua ilinyesha mbinguni na maji yalitoka ardhini. Hakuna kilichonusurika ila kile ambacho kimefungamana na Nabii Allahi Nuh. Jahazi lile likaenda ayaman na likaja kukoma. Lilipoweka nanga yake, watu wote katika ulimwengu wamekwisha, na watu waliobakia ni 82 ama 84 ndio sisi leo. Lakini ajaban, Mwenyezi Mungu pia wale watu wote waliokuwepo ndani ya chombo aliwafanya matasa akima. Baada ya pale hakuna alothubutu kupata uzazi, hawakuzaa. Sisi tumepatikanaje? Walibakia na uzazi wale watoto watatu wa Sayyidina Nuh, ambaye Sayyidina Sam Abul Arab, Mtume asema huyu alizaa Waarabu, wa Sayyidina Ham Abul Habasha, akaja Hamu akazaa Afrika, Wahabeshi weusi, wa Yafis Abu Rum, na huyu Yafith akazaa Roma, wazungu. Hivyo ndo maana hapa Sayyidina Nuhu tunamwita Adamu Thani, Adamu namba 2. Lakini pia hata waliposhuka katika lile jahazi ilikuwa ni lugha moja tu ambao alitoka nayo peponi Sayyidina Adam, lugha ya Kiarabu. Lakini kushuka pale kila mmoja anashuka na lugha tofauti, hawafahamiani. Akawa tarjama mkubwa ni Sayyidina Nuh alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Ndugu zangu Waislamu, tudumisheni durusu hizi za qasas, za Qisasul Anbiya, ni darsa muhimu kwa ulimwengu. Lakini pia umma huu unarehemewa kwa kazi ya kuamrisha mema na kukataza mabaya. Niombeni Mungu nami, maana ibilisi hayuko mbali, nsichoke, nsichoke, na nyinyi pia mkae katika darsa insha Allah. Mniombee Mungu nidumu na darsa hizi, kwa sababu wallahi zama hizi ukiwakuta watu wamekaa pahala wanazungumzia masala ya Mungu na Mtume ni neema ya hali ya juu. Tuna taalimu nyingi, tuna matelevision, tuna mipira, tuna ibilisi wa kila sampuli, tuna vyama. Hayo maisha yenyewe yanatupeleka mbio.
Kwa hiyo tukiona angalau magharibi na isha tumepata fursa ndogo kukaa msikitini kukumbushana, wallahi kila mmoja ahisi ni neema, aombe Mungu ambakishe katika makawanda haya, hata tukifa tujue cha kukumbukana. Mbona siku hizi Sheikh Othman Haji kasafiri kafa bwana, ala kafa, inna lillah. Hapo akishakufa binadamu ndo huona kheri mtu akifa. Kumbe maskini alikuwa akija darasa hataki hata shilingi 100, anaongea vizuri, lakini kabla hajafa akija unaondoka. Kwa hiyo ni njia za kheri, tukaeni katika taalimu. Yaani kuna sura nikikaaga darsa sijawahi kuzikosa, shekhe kule ama shekhe huyu hapa, na wazee wetu Habibi hapa, Imam Ali vile vile, Shekhe Rajab Kambi na wengi na wengi. Sasa mwenzenu mimi nikija nikitokaga nyumbani nasemaga hivi, insha Allah leo nikikuta kuna mpira watu wote waondoke msikitini, nitaongea na nguzo, alimradi ule muda ni upate. Kwa hiyo hata leo nafarijika watu tele. Mwenyezi Mungu akulipeni kwa sababu kwa kwenu kwa pamoja na kusikiliza, hata nami napata moyo. Zamani nilikuwa natoka Kiwalani tu, sasa hivi natoka wapi? Natoka Buguruni, petroli karibia 20,000 mpaka kufika hapa, lakini kwa ajili ya Allah. Sasa unajua nakuja kukutana na ndugu zangu, kwa hiyo kusaidiana katika kheri ndio huko. Mi wacha nitoe muda nivunje mambo yangu niseme, na wewe toa muda uje unisikilize, tuombe dua ya pamoja turehemewe. Na tukiondoka katika kikao hiki kuna ilani inatoka, kumu simameni, qad buddila sayyiatikum alhasanat, mabaya yetu maovu yetu yamefanywa mema. Kwa hiyo kila ambaye kwa bahati mbaya aliteleza kazini, alifanya liwati, aliongopa, kama ilikuwa mchana, sasa hivi tukimaliza hapa aseme zile dhambi zishaondoka. Si kheri jambo dogo hili, ni jambo kubwa sana. Lakini namuomba Mwenyezi Mungu kwa kikao hiki pia atuongezee riziki zetu inshallah, atuondoshee mafundo baina ya vifua vyetu, atutaulishie umri, ajalie ndoa zetu ziwe na amani na atutilie baraka katika mikono yetu. Bifadlillah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khairan.